Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia hapa moja kwa moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kutuandikia hapo chini kwenye upande wa comment maoni yako au ushauri, tunaweza tukapitia hapo katika upande wa comment. Fanya hivyo sasa hivi, na kabla huja subscribe, pia bonyeza hapo neno subscribe kisha kubonyeza na alama ya kengele. E bana, unafahamu kwamba ligi ya mabingwa inakaribia kuweza kujulikana ni nani ambaye atakwenda kukutana na mwenzie, na itajulikana na pia kombe la shirikisho kujulikana leo ni nani ambaye anakwenda kukutana na mwenzie. Ikumbuke kwamba timu zinazowakilisha Tanzania unajua kwamba ni timu nne, ambapo timu mbili katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini timu mbili katika kombe la shirikisho. Unaelewa kwamba klabu ya Yanga wenyewe klabu ya Yanga wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kufika hatua nzuri zaidi, ambapo Yanga yupo klabu bingwa, Azam yupo klabu bingwa, lakini pia unazungumzia Simba yuko kombe la shirikisho na Coastal Union yupo kombe la shirikisho. Sasa unaambiwa malengo ya Yanga kwa sasa ni kutawala soka la Afrika, na ndo maana wanahakikisha wanakuwa na wachezaji bora wote kwenye timu yao. Unapotaka kutawala soka la Afrika ni lazima uwe na wachezaji bora. Yanga haiwezi kumng'oa mchezaji wa Al Ahly kwa sababu ya bajeti, kwa hiyo ni lazima waanze na wachezaji wa ndani kwanza kuhakikisha wanachukua wachezaji bora wote. Hapa Kongo kule, wakati TP Mazembe wana mipango ya kutawala soka la Afrika, zile timu za ndani ziliumia sana kwa sababu wachezaji wao wote walienda TP Mazembe. Kwa hiyo ndo Yanga na wenyewe kitu kama hicho wanahitaji kuweza kukifanya, na ndio maana umeweza kushuhudia jambo hilo likiweza kufanyika mapema kabisa. Sasa klabu ya Yanga unafahamu ya kabisa wana tangaza ratiba ya timu ambazo zitakazo shiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa kwa siku inayokuja, ambapo utakwenda kushuhudia timu ambazo zitaanzia hatua ya awali itajulikana kwa siku ya leo, na zile timu ambazo zinaanzia hatua ya awali itakwenda kufahamika. Draw ya CAF kuchezeshwa leo, ambapo utakwenda kushuhudia draw hiyo ikiweza kupigwa, timu zikiwa ni timu zinazoshiriki ni timu 59. Vilabu vya juu vilivyoorodheshwa vimeondolewa katika hatua ya awali ni pamoja na Al Ahly, LAC Tunis, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda, TP Mazembe ni moja kati ya vilabu ambavyo havitoanzia katika hatua ile ya awali. Unafahamu kabisa wenyewe wataanzia hatua nyingine kabisa, hatua ambayo itakuwa ni hatua ya pili. Kwa hiyo mtakwenda kushuhudia hivyo, lakini vilabu vitano ambavyo nilivyokuambia vitakwenda kuanzia katika hatua hizo. Unaambiwa ni moja kati ya timu ambazo ni kubwa na zina pointi nyingi kabisa, na ndio maana haziwezi kuanzia katika hatua hiyo. Leo nilivyokuambia inafanyika hiyo draw ya mashindano ya CAF Champions League. Jumla ya timu 111 zitashiriki mashindano hayo, ikiwa timu 59 zitashiriki klabu bingwa Afrika na timu 52 zitashiriki kombe la shirikisho. Panazungumzia ambako wako Simba. Tanzania bara itawakilishwa na timu 4 Yanga na Azam zitashiriki klabu bingwa Afrika na Simba na Coastal Union zitashiriki kombe la shirikisho. Yanga na Azam na Coastal zitaanzia raundi ya awali, yani primary, huku Simba itaanzia raundi ya kwanza, na washindi wa jumla wa raundi ya awali watafuzu raundi ya kwanza, na washindi wa jumla wa raundi ya kwanza wanafuzu makundi. CAF Champions League, timu 59 ndio zitashiriki CAF Champions League, na timu 5 ambazo nilizokwambia zitaanzia raundi ya kwanza, ambapo timu 54 zilizobaki zitaanzia raundi ya awali. Kwenye timu 54, timu 4 ambapo yupo Yanga, Pyramid, CR Belouizdad na Raja zina point nyingi kwenye club ranking. Timu 14 zina pointi chache kwenye club ranking na timu 36 hazina point kabisa kwenye club ranking. Hivyo hesabu iko hivi, timu 27 zitashinda michezo ya ujumla raundi ya kwanza, zitafuzu raundi ya kwanza na zitaungana na timu 5 zinazoanzia raundi ya kwanza, zitacheza raundi ya kwanza kwenye draw ya CAF Champions League. Kutakuwa na poti 5 kwenye timu 50 ambazo timu 36 ambazo hazina point kwenye club ranking na timu 14 ambazo zina point chache kwenye club ranking ambazo ni 36. Timu hizo zitaungana na timu 4 ambapo Yanga na Belouizdad na Raja ambazo ndo zina pointi kubwa ndo zitaanza sasa kwenye yale makundi, afu ndo wengine watakuja kupangwa katika zile kundi. Yanga itapangwa na timu ambayo itatoka kwenye poti namba 2 ambapo kuna vilabu kama Vitalo ya Burundi, Djibouti, kuna Commercial Bank ya Ethiopia, kuna Gor Mahia ya Kenya, kuna APR ya Rwanda, kuna El Merreikh na Juba za Sudan, ambayo ndio zinapangwa pengine kutizama kwamba watakwenda kukutana na klabu ya Yanga mapema kabisa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri katika sakata hilo kubwa kabisa ambalo wengi wanatamani kuweza kujua ni nini ambacho kinakwenda kutokea na nani ambaye anaweza kuwa katika nyakati nzuri kweli kweli. Ukiweza kutizama kwa sasa, moja kati ya usajili ambao Yanga wameufanya ni usajili wa kutisha kweli kweli, wakiwa na matumaini ya kwamba wataweza kutetea. Hapa nazungumzia ubora wao katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuweza kumaliza katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita. Basi wanakuambia kwamba lazima wahakikishe wanaweza kufika katika hatua nzuri zaidi ambapo watakwenda kushuhudia. Lakini issue ya Baleke kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, unaambiwa tayari lile lilishaweza kukamilika na Baleke yupo katika viunga vya Yanga, ila ambacho kimeonekana ni kwamba hatakiwi kuweza kupigwa picha. Huenda zikawa ni taarifa pia za kushtusha kwa mashabiki wa soka nchini kwamba baada ya Yanga kumbeba Chama kutoka Simba na Prince Dube aliyekuwa Azam, sasa imeweza kufanya mpango wa kumshusha kikosini Jean Baleke aliyewahi kuika na wekundu wa Msimbazi katika miezi 6. Sajili zilizotambulishwa na Yanga zitatambulishwa na Simba na Yanga kwa nyakati hizi, unaambiwa ni Kelvin Kijili, kuna Awesu Awesu ameenda Simba, Kelvin Kijili ameenda Simba na Jean Baleke Yanga. Kuna Duke Abuya ambaye naye pia anatajwa na kikosi cha klabu ya Yanga kuweza kutua ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo mambo ndio yatakavyokuwa hivyo, tusubiri ratiba kamili.